Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tuassir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa khalaqal janna min mariji min nar. Walan nushrika birabbina ahada. Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun. Faman aslama faulaika taharau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho, Sauti ya MZIMLE, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wa baad, uhikum bitahiyati lislam. Na wamkuu vipenzi vyangu wa sauti hii ya MZIMLE, wasikilizaji na watazamaji popote muliko katika ulimwengu huu, kwa mkuzi la amani, na vile vile na wataradhilia kwa kuwataka kujiunga katika usikilizaji na utazamaji wa kipindi hichi mkipendacho, Sauti Yetu ya MZIMLE. Na mimi vile vile nawapenda sana. Hakika ni kuwa kwa muda mrefu hatujaingia hewani, ni kutokana na majukumu mazito nilionayo ya kazi zenu za watu walioko katika nchi ya Kenya, East Africa, Afrika na vile vile mabara makubwa ya Ulaya pamoja na mabara ya Arabuni. Nilikuwa hakika nimeshikika mno, nalikuwa na majukumu yenu ya kazi, kuwafanyia majukumu, kuitenda kazi mnaonipa, na vile vile nilikuwa na mikutano mikubwa ya kiserikali kama mlivyoona. Niliwajibika, ikawa wakati wa kukaa studio kuelimishana, ikawa ni wakati ambao nilighaibika, yani ikawa siko katika utendakazi huo. Kwa hivyo inshallah, kama nilivyotangulia kueleza mwanzoni wa kipindi hichi na kuendelea, kipindi hichi hakina haraka, wala kipindi hichi hakitaki kiwe ni lazima, hata kama Mungu hataki, na kipindi hichi vile vile hakitakiwi kinyime manufaa wenye kukisikiza. Baada ya pindipo mtu akisikiza kipindi hichi anaona ataka kutumikiwa na kazi ile itanipa mimi udhuru wa siku kadhaa, lazima nimtumikie yule mwenye kutaka kutumikiwa. Basi inshallah, mkiwa hamkuniona hewani, itakuwa ni mazoea ya kuwa siku yoyote, saa yoyote, Mungu akituwezesha, kama hivi sasa au kama hii leo, tutaonana, tutakutana katika hewa hii na tutaweza kuelimishana, kufunzana na kujuzana pia inshallah. Hii ni faida ambayo nataka tukuwe nayo katika kipindi hichi, tukulie nayo na kimazoea, tujizoeshe kuwa ikiwa kipindi hakuna, basi usiwe na shaka ambazo hazimridhishi Mungu. Usiseme labda MZIMLE ankufa au MZIMLE amfungwa yuko jela au MZIMLE labda yuaugua maradhi kwa kitandani au MZIMLE labda hana maneno ya kuzungumza tena. Aa, tushawezeshwa na mwenye kutuwezesha, na sisi tutatumia nafasi hiyo insha Allah. Isipokuwa tukighaibika, mkituona hatuko hewani, Muwe radhi. Lakini kipindi hichi kabla ya mimi kuingia hewani kwa muda wa jisaa moja hutangazwa kwenye WhatsApp group yangu, hutangazwa kwenye status yangu, na vile vile hutangazwa kwa Facebook yangu. Kwa baada ya muda fulani, leo Mfalme Kaimu au MZIMLE atakuwa hewani, atakuwa live. Na vile vile kipindi hichi hurekodiwa kwa mwenye kukipatiliza akakisikiza, kwa mwenye kukikosa akawa hakufaidika. Ingia katika YouTube yangu inayoitwa MZIMLE Kaimu Idarus. Ingia katika YouTube yangu inayoitwa MZIMLE Kaimu Idarus, utaona pale darasa zote za Sauti ya MZIMLE na kazi zangu. Inshallah utakuwa umekuwa mwenye kufaidika na kunufaika vya kutosha, kwa kuwa pengine lile ambalo wenzako walilisikia wakafurahika nalo, basi wewe pia unufaika nalo. Isipokuwa nifaidike mimi mwenyewe, kwa kuwa katika ninayoyasema mimi pia ni mwenye kustafidi, ni mwenye kufaidika. Napata faida kule kuwa naweza sema na mimi pia nikawa ni mwenye kufaidika. Vile vile nawapongeza wazee wa baraza la Kadzandani. Nawapongeza wazee wangu wa baraza la Kadzandani, baraza la watu wazima, baraza la walimu, watabibu na baraza la watu ambao washughulikia masala ya mji katika eneo la Nyali. Kukaa kikao, wakanipendekeza, wakanisifu na wakanitumia salamu, wakanambia nisiate kuzungumza katika sauti hii ya MZIMLE, yawapa faida wao kwa wenye kuelewa, kuwa wao ni wenye kuelewa, wamfaidika sana na kipindi hichi cha Sauti ya MZIMLE na maneno yake ninayoyazungumza. Kwa hivyo nisirudi nyuma, nizidi kwenda mbele. Nawapongeza wazee wangu, nawapongeza sana. Na hakika juzi nilipita nikiwa kwenye Honda, natoka kufanyia mtu dawa maeneo hayo. Alhamdulillah, mlinipungia mkono nyote mkitaka nisimame nizungumze na nyinyi, lakini ikawa wakati si wakati, ikawa kazi niliyoibeba haifai kusimama ndiani wala kuzungumza na mtu, yataka pelekwa mahala ikaweze kudhibitiwa ili yule mgonjwa apate kupata nafuu na ainuke. Kwa hivyo inshallah, niliwaona mna furaha sana mliponiona, mlienuka katika viti vyenu na mkaashiria mikono ya kuniita na vile vile kunifurahikia. Na washukuru wazee wa baraza la Kadzandani katika ofisi yenu. Mashallah, mashallah, mashallah. Kweli MZIMLE yuwapendwa na mwanipenda. Nakubali hichi ni kitu ninapewa na Mungu, na mimi nakiona kwenu, na mimi nitazidi kuwapenda alfa mara. Nitawapenda, mkinipenda mara moja, mimi nawapenda mara 1000. Hii itakuwa ni tabia au kanuni ya kimaumbile. Kimaumbile. Asanteni sana vipenzi vyangu. Sauti hii ya MZIMLE yapendwa duniani na sauti hii yasikizwa na kila mtu. Hata hivi sasa wewe unayenisikiza popote uliko duniani, nakupenda sana. Unayenitizama nakupenda sana, na nampenda atakaye nipenda atakapoelezwa au atakapoyasikia maneno haya baada ya kipindi akasema mimi nampenda MZIMLE. Alhamdulillah bwana, napata mtihani wa furaha, si wa huzuni. Kitembea mabarabarani siku hizi kila mtu ni Sauti ya MZIMLE, kila mtu ni Mfalme Kaimu, na kila mtu asema wallahi nakupenda sana, nasikiza kipindi chako. Na hata wale wajao hapa wengi siku hizi wagonjwa na wenye shida zao wanaambia hivyo hivyo. Wanaambia jambo la kwanza mtu unaambia nakupenda, na jambo la pili unaambia nimefaidika na sauti yako ya MZIMLE. Ngeenda mabarabarani, usiseme mabarabarani, alhamdulillah ala kulli hali, alhamdulillahi fabini'matihi tatimu salihin. Wallahi nashukuru sana. Wallahi si walimu wa dini, si walimu wa dunia, si viongozi wa siasa, si watu wa kawaida, si kina mama, si vijana wanisherehekea kwa kunambia wallahi ninafurahi kukuona, moyo wangu mfurahi, wanakuona kwenye media na kuona TikTok, lakini leo nakuona live nasikia raha. Mfalme Kaimu, wallahi wewe watupa faida, elimu yako yatutoa ujingani na vile vile yatunufaisha katika vitwa vyetu.
Tutazidi kunufaika na kunufaishana katika hivi vitu ambavyo kuna wengine vyao vishakufa ganzi au pengine vishafikwa na mauti ya kikitwa, bado kiroho tu. Kuna wanadamu watu ambao roho zao zihai, lakini vitwa vishakufa, haviko hai. Sasa mimi nitaka kuvileta viwe hai kwa maneno na kwa faida hii ya kielimu, ili viweze kunufaika. Mwenye shida, mwenye matatizo, mwenye maradhi, mwenye kuharibiwa, mwenye kutaka kutengezwa rohani wake, na mwenye kutaka kufungwa fungo asiharibikiwe nyumba yake, boma lake, au wanawe, watoto wake, au ndoa yake, au vile vile asiharibikiwe na nini furaha yake pamoja na kazi zake au biashara, cheo chake na vile vile mali yake, basi anitafute. Na mwenye kutaka, kwa sababu mimi ni mtwabibu, mimi ni mtwabibu wa kimataifa duniani, niliyetibu dunia siku nyingi, naishughulikia dunia ya watu. Alhamdulillah, kwa muda niliotumika muda mrefu nimeiinua dunia ya watu, na vile vile nimeitengeza dunia ya watu kupitia uwezo huo huo wa mtu kama mimi niliwezeshwa na Mungu mwenye kuwezesha viumbe na mwenye kufanya nini, ndiye mwenye kutoa nafasi ya nafasi kama hii ya kuwa mimi na wengine wenzangu matwabibu tunaoifanya kuwa sisi ni udaktari, hatufanyi uchawi wala shirki wala mambo ambayo watu wengine hutumia nafasi hiyo kutuharibia sifa, cheo na jina, na vile vile hutuharibia heshima zetu. Poleni sana wenye kuharibu. Kila mkiharibu huwa kwazidi kupendeza, kila mkiharibu huwa kwazidi kupendeza. Sababu kuna bwana mmoja aliniambia usiwajibu, usiwajibu wenye kufanya wayafanyayo wakati wakimwona mtu yuko katika ilmu ya manufaa kwa watu. Lazima kutatokea kidudu chungu au vidudu chungu vitano viwili, watafanya mambo yao, na wengine watumwa haswa, fanyeni hivi fanyeni vile, lakini kumbe ni faida. Hasa antakrau shay'an wa huwa khairun lakum. Qur'ani yasema asa antakrau shay'an wa huwa khairun lakum. Jambo ovu ukilichukia laweza likaja likawa jema ukalifurahikia. Weza kutukia jambo kumbe faida na manufaa kwako. Kweli kweli. Kule wao kujitia vitu na kusema kumbe wanipa wateja wakazi, wanipa watu wa kushughulikiwa, na wanipa watetezi, mtu kutaka kunitetea hata kama si mwindani wangu, yani si anayenijua hivyo, mgeni mgeni, lakini akafurahika kwa kusema kuwa nimepata faida na hakika nitamshinda anayeshindana na wewe, nitafika MZIMLE, nitakuja kwako unishughulikie mambo yangu, unitibu maradhi yangu, unitengeze marohani wangu, na vile vile unifunge mwili wangu na nyota zangu, na vile vile unitengezee nyumba yangu, ndoa yangu, kazi yangu na mambo mengine. Utaona watu alhamdulillah sasa wamiminika waja, na kila ajaye asema nilikuona TikTok baba ukizungumza kwenye sauti ya MZIMLE na nikaona nimefaidika ya kutosha. Hivi jana nilipata mama mmoja atoka Changamwe, sehemu ya Mombasa inaitwa Changamwe, na mwanawe wa kiume mkubwa, walikuja wakanieleza mambo mengi sana, lakini niliwauliza nyinyi mnijuaje hata mkanipigia simu? Wakasema tumekusikia sauti yako kwenye Sauti ya MZIMLE, kipindi cha Sauti ya MZIMLE tumekusikia ukizungumza, na sisi ni wafuasi wako, sisi ni wasikilizaji wa kipindi chako kila unapokuwa hewani, hatupitwi na kipindi. Kisha baadaye nikapigiwa simu na dada yao akiwa Arabuni, akasema mimi ndo nawalekeza hao ndugu zangu, hata mimi huko Arabuni sipitwi na kipindi chako. Sauti ya MZIMLE ikiwa hewani na mimi huwa nakusikiza. Ndio nikawahimiza ndugu zangu na watoto wetu hao waje ili tu utushughulikie mambo yetu, utuombee Mungu na ututengezee yaliyoharibika. Manake familia imewekwa mbali mbali, mambo yamevurugika na hatujijui, hatujitambui, na ulioyasema hapo yatuhusu kama ambaye watutaja sisi, yatuhusu kama ambao watutaja sisi. Na wengi katika wasikilizaji wa sauti hii ya MZIMLE maneno yao huwa ni hayo, kuwa Hakika ulioyazungumza leo najihisi ni mimi, najihisi mimi msibiwa, yani liye nalo hilo jambo ambalo we leo ulizungumza katika kipindi chako cha Sauti ya MZIMLE. Mfalme Kaimu au MZIMLE, twakupenda sana wallahi. Tupendane hapa duniani na tupendane pia kesho kiama kwa Mungu inshallah. Ni mapenzi ya kibinadamu, ni mapenzi ya kibinadamu, na tuwaate wenye kusinywa na wenye kuchukia haya maradhi. Ulimwengu unaumbwa na sehemu ya maradhi. Sasa usipougua hili waugua lile, pengine yeye gonjwa lake ni hilo, yeye maradhi yake ni kuchukia, na wengine maradhi yao kutumwa, tukaneni, na wengine maradhi yao ni kuhusudu. Shaelewa? Sasa tusiyahusu hayo, sisi tuingie katika elimu na faida ya siku ya leo insha Allah. Na wapenda nyote wasikilizaji wangu wa sauti hii ya MZIMLE, na nyote mnaosherekea makutano yangu mimi na nyinyi tunapokutana mabarabarani, mashughulini, na vile vile hata misikitini, mnaposema wallahi twakupenda MZIMLE, wallahi twanufaika na sauti yako ya MZIMLE. Imekuwa ni kawaida sasa magari mabarabarani, matuktuk pamoja na mahonda uninyosha mikono akipita hata hapa nje kwangu, ikiwa ninakaa nina barizi napata upepo mtamu, wakininyoshea mikono kwenye magari wakisema MZIMLE juu, MZIMLE juu, MZIMLE juu, na wengine wakiniambia sauti ya MZIMLE. Wallahi furaha yetu imejumuika katika furaha ya ubinadamu, na hakuna lolote ambalo laweza vunda furaha hiyo. Tutazidi kufurahi mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapotuondoa katika ulimwengu huu kwa saa yake na wakati. Tena takuwa midomo haiwezi funguka ikafurahi, lakini takuwa imeshafurahi na imefurahika. Nawapenda sana vipenzi vyangu wa sauti hii ya MZIMLE. Faida ni kuwa ya ibna Adama, ewe mwanadamu, kabila yoyote wayo, dini yoyote wayo, rangi yoyote unayo, na vile vile hali ulionayo, lakini wewe binadamu. Nazungumza na kila binadamu katika ulimwengu, sibagui, ni kila aliye katika ulimwengu mwenye umbo la binadamu, pasi ya kutagua alivyo yeye, katika hayo niliyoyasema, ambayo huwa mara nyingi yatutofautisha sisi wanadamu. Twatofautiana kidini, wengine wako katika dini ya Uislamu, wengine wako katika dini ya Ukristo, wengine Uyahudi, wengine mabaniani, wengine mapagani wasio, na dini nyingi ziko duniani. Vile vile tutatofautiana katika ukabila, kuna makabila tofauti. Vile vile tutatofautiana katika rangi, kuna rangi tofauti za watu. Vile vile tutatofautiana katika hali, kuna hali za kujiweza zenye utajiri, kuna hali za katikati, kuna hali hazijiwezi za umaskini. Vile vile tutatofautiana katika akili, wenye akili nyingi, wenye akili kidogo, wenye akili duni. Na vile vile tutatofautiana fi makani wa markaz, sehemu na makao. Wengine wakaa huku, wengine wakaa kule, wengine wakaa mbali. Sasa tuziwate hizi tofauti zetu za kimaumbile, lakini tuzungumze ubinadamu tulionao kwa maumbo haya ya viungo 360 tulivyoumbiwa na Mungu katika mwili wetu, viungo 360. Ndipo paliposemwa ya ibna Adama, e mwanadamu, wewe ambaye wanisikiza namna uwavyo, man qani'a bilqalili, mwenye kutosheka na kidogo man qani'a bilqalili, mwenye kutosheka na kidogo akipatacho, istaghna, hutajirika, moyo wake huwa tajiri. Umaskini watokana na mtu kutotosheka, lakini ukitosheka wewe tajiri. Bimaana mwenye kutosheka halalamiki wala haombi, huwa kile alichopata yeye ndicho alichopata. Sasa watu husema ah, labda anacho, hana shida mwenzetu, kumbe chake kidogo, lakini ankikinaia, antosheka nacho, hivyo anstirika na watu kumjua hali yake. Waman taraka alhasada, Na mwenye kuata kuhusudu. Ukiata tabia ya kuwa wewe ni mtu mwenye kuwa una hasadi, ni mtu wa wivu wivu, ni mtu wa kuchukia wenzako akifanikiwa, na ni mtu ambaye hupendi watu wapate. Ukiwacha jambo hilo, istaraha, wallahi wapata mapumziko kwenye roho yako. Wajua hasidi hapumziki, yuachoka, yuaichokesha roho yake, wajua hapati uzima hasidi. Yeye ile sehemu ya kuhusudu peke yake huwa kwake anjitia maradhi ya moyo. Wenzake watalala, yeye akose kulala. Wenzake watakwenda wasifu jambo, yeye atarudi alikashifu jambo na moyo wake wawaka moto, ameudhika. Hasidi mara nyingi sana huwa yuaumiza kiwiliwili chake, maanake aweza taka amua aharibu jambo, japo yeye ataharibikiwa yeye. Huwa ndio hasidi. Mtu mwenye kuharibu jambo ati awaharibia wenzake wasipate, na yeye pia ataharibikiwa. Kuna bwana mmoja aligura katika sehemu ya Bamburi, akakuta katika eneo lake kuna kibiriji kijengwa cha watu kuvuka mtaa huu kwenda mtaa ule, lakini akakasirika, kwa nini watu wapita kwenye dirisha lake? Sasa yeye akasema hakubaliani, nyumba ameinunua yeye, sasa watu wasipite pale. Akaeka hasidi wa moyo wake, akahusudu, akataka kuharibia watu barabara ndia wasipite pale karibu na nyumba ile. Nyumba ile aliyoinunua imekaa miaka, imekuwa haina mwenye hasadi wa kuzuia watu kupita, yeye kuingia tu, kwa nini watu wapitana hapa? Akaweka hasadi ya kuzuia watu wasipite, akaivunda ile biriji. Alipovunda ile bridge, sasa swali likaja, hakujua kama yeye pia ni mpita pale. Siku ya pili atakatoka aende, ilibidi aingie ndani ya yale maji machafu. Sasa akaona yeye pia anjihusudu, yeye pia anataka watu wasikanyage nini biriji, wakanyage maji machafu, na yeye akanyaga, akajikuta yeye pia anjihusudu. Huu ndio ubaya wa hasad. Kwa hivyo roho yake ikawa haina raha, ikawa na maudhiko ya kuto kuwa na utulivu. Acha hasad. Utakapokuwa wewe si mwenye hasadi, utaipumzisha hii nafsi yako kutokana na makali yanayotokeza katika vitendo ambavyo ukifanya hasad lazima na wewe pia uvipate. Ukivundia wenzako biriji wakanyage maji machafu, na wewe pia utaingia kwenye maji machafu. Sasa ikawa yeye alalamika sana kuliko watu, manake watu walikubali kwenda kwa njia nyingine ya mbali, kuzunguka mtaa. Pale pake ilikuwa shortcut, ni mahali pepesi, lakini sasa ikawa yeye ndiye mwenye shida ya kwa kila siku lazima yakanyage maji machafu yale ya tope, wenzake wakawa wazunguka, lakini hawakanyagi tope. Basi ubaya wa kuhusudu hasadi namna hiyo, huwa upati utulivu wa moyo wako, nafsi yako na kiwilili chako. Waman ijtanaba alharama khalasa dinuhu, na mwenye kujiepusha na aliyokatazwa na Mungu huwa ameitengeza dini yake, huwa ametakasa dini, huwa ameweka dini mahali pazuri. Ukijijaribu vilivyo lililokatazwa na Mungu usifanye, utaona umeitukuza ile dini ulionayo. Dini ni nini? Dini ni ule usafi wa moyo uliopewa na maumbile kwa Mola wako. Usafi wa moyo uliopewa na maumbile kwa Mola wako. Yaani wewe dini si kuonyesha watu mvaa kanzu na kofia, mvaa buibui na ninja, mvaa sijui mbeba msahafu na una library kubwa ya dini nyumbani kwako. Si hivyo, kisha uleta kashfa. Kule kuonekaniwa vitu mwisho huwa ni kashfa. Na huwaoni wewe watu wenye mfano kama huo, saa ingine wa dini yadhalilika kwa sababu ya sababu zao na kwa sababu ya vitendo vyao na saba zao.
Dini hailinganishwi na kilemba cheupe. Dini yalinganishwa na uswafi wa roho. Roho ya mtu ndio inaofananisha mfano bora wa dini. Hata wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu waliipenda dini kwa vitendo hivyo vya kiroho. Wakati wewe utamwonyesha mtu roho swafi au kitendo kizuri cha kumsaidia au imani, akasema mi nataka kusilimu, naipenda dini ya Kiislamu tofauti na dini nyingine. Watu wakaingia katika Uislamu wakapenda dini kwa sababu ya kuona vitendo vyema katika yule avitendaye. Waman taraka alghaibata, na mwenye kuata tabia ya kupenda kusengenya, wanamimata, na kupeleka umbea. Hizi tabia mbili katika jamii yetu zaongoza. Kama mashindano ya madhambi, basi madhambi haya mawili yanshinda. Dhambi la kusengenya, kumsema mtu akiwa hayuko mwenzenu, na dhambi la kupeleka maneno, kutia fitna huku na kule, umbea. Ah, jamani, utadhani kila anayezaa watoto 10 basi lazima azae mmoja awe na tabia hii, au wale 10 mmoja ndo atasalimika asiwe na hii tabia, lakini wanane watakuwa wako au 9 wako na tabia hii. Hasa ukiangalia hizi jamii zetu saa hii zimezidi mno bwana, zimezidi mno kupenda kusengenya na kutia umbea, kutoa maneno ya nyumba hii kupeleka nyumba ile, kutoa maneno ya yule kumpelekea huyu, mpaka watu wakapigana, mpaka watu wakateta, utesi wa maisha, mpaka watu wakawa wanuniana hawazungumzi, na mpaka mwisho watu wakauana. Hizi tabia saa hizi zimeenea majumbani mwetu, tuzibeba, twazipenda na twala kama kuzilia chakula. Yaani mtu kama hajasengenya, hajapeleka umbea, nkana kwamba hajala chakula, hatoshiba akili yake wala moyo wake, kwa sababu hajafanya madhambi haya mawili. Watu wapenda kusengenya, wanaudhu billahi min dhalika. Mungu atulinde, atuepushe na nalo hilo. Na hili jengine, watu wapenda kupeleka fitina na umbea, maneno ya huku kupeleka huku, ukawatetesha watu wawili, baya zaidi ukamtetesha mke na mume. Sababu hiyo ndio baya zaidi, kwa sababu Ibilisi anachukua nafasi hapo. Ibilisi husherehekea mahali ambako penye dhambi la watu kupeleka fitna kwa mke au mume, kisha watu wale wawili mke na mume wakagombana. Shaelewa, kama ilivyosema Suratul Bakara kuwa katika sihiri ya Ibilisi kinachomfurahisha zaidi kikubwa ni kwa yeye hupenda anaposikia kuna mke na mume wantetanishwa au wampelekeshwa maneno mpaka wakaatana, kisha yeye akapiga kofi akafurahi. Wale waliotetanisha wakapeleka maneno, kutukua neno la huku ukampa mume, la kule ukampa mke, watu wakateta mpaka wakaatana au wakahuzunika. Basi wewe takuwa washika moja katika haya madhambi. Lazima tujikanye nafsi zetu na kosa la kupenda kusengenya, kumsema mtu ikiwa hayuko, wamzungumza vibaya. Hebu jaribu uwe shujaa kidogo, maanake siku hizi watu wengi si mashujaa tena. Almuminu qawiyu ahabu ila Allah min almumini dhaif, Muislamu mwenye nguvu za kimwili na za kiroho apendwa zaidi na Mwenyezi Mungu kuliko Muislamu dhaifu. Udhaifu waja wapi? Wewe mtu binadamu mwenzako, kwa nini wamwogopa kumwambia madhaifu yake au kumwambia makosa yake, wamlaumu kwa watu au wamsengenya kwa watu? Kwani yeye ni simba mwenye meno mangapi aliyetoka mwituni akae mjini atakayetafuna mtu? Sasa hivi watu wasiogope kuambiana bwana, badili ya kusengenya watu waambiane. Tuateni kusengenya sana, tuambiane. Ikiwa mimi nakukosea, nifate unambie, usinisengenye wala usiniitilie fitina huku na kule, Kwa lengo la kuwa anshamvundia, anshamharibia, hasa hii apendwi. Nasema utamzidisha mtu cheo, utampa mtu uwezo mkubwa na utampendezesha zaidi vile unavyokataa wewe apendeze. Wewe utaki apendeze, atapendeza zaidi. Lakini lililojema, mkaa face to face, wasemavyo wazungu, nenda naye, pengine hata ni fitna tu unaambiwa, si yeye alisema, ili wewe utete naye. Nenda naye ukakae naye umuulize, wewe ndio ulisema maneno haya kwa ushahidi wa bwana huyu? Na hawa wambea hawa watokoma mpaka siku watakapoletwa mbele za khadamunas. Mtu akikwambia fulani akusema hivi, mtukue yeye umwambie twende mpaka kwa yule fulani, mbele ya uso wake uyaseme haya maneno. Akiwa mkweli atasema niko tayari. Akiwa mrongo atakwambia mimi nakwambia wewe sasa unataka uniharibia. Mimi siwezi kwenda kuzungumza mbele yake, mimi nakupa siri. Lakini kama siri, mbona unaidhahiri? Mbona umeifungua? Kule uliposikia siri, mbona kwa huyu unaileta ishakuwa dhahiri? Sasa yawe dhahiri, aletwe mwenye kusema, aliambiwa ansemwa, na we msemaji, wayaonaje hayo? Haya tuzungumze tuyamalize hapa. Basi utampata mwenye kufanya fitna amfika mwisho wa fitna zake, ndio kikomo na ndio ashakomeshwa. Huenda ikawa tunamsaidia siku nyingine asiseme tena, asifanye fitna, ili dhambi la fitna asiwe nalo, na ili dhambi la usengenyaji, kumsema mtu hayuko vibaya, pia litakoma pale mtu atakapoletwa mbele ya mtu anayesemwa akaambiwa liseme kama ulivyoniambia mimi. Kukomeshana ni dawa. Kukomeshana ni dawa kwa umati huu tulionao. Maanake sasa maneno mingi kila mtu asema, hata saa nyingine watu waeka masingizio. Mtu atunga jambo kwenye kichwa chake, enda mwambia fulani fulani ya kusema hivi, na ala fulani hajasema. Wapita barabarani wakuta ambaye ilikuwa mwatekeana hateki tena na wewe, mwasonyana mpaka mwatemeana mate ardhini. Unsinywa naye wewe ulikuwa unamkhilasiania, unaikhlasinia naye, wampenda, humchukii na wamuona mtu katika watu wema. Sasa umbadilika, wamuona muovu kama yeye hakuna. Waona hata ukimfungia mdomo si dawa, bora mtemee mate ardhini na umsonye. Chaelewa, watu wasonyana. Sababu ya fulani ndio ale peleka fitna kwa fulani, na kwa sababu ya fulani anaambiwa fulani wa kusengenya. Sasa imekuwa ni tabia watu kusengenyana, masengenyo yamezidi katika jamii yetu, katika community yetu, fitna zimezidi na umbea, usabasi, kupelekeana maneno ya urongo ya kweli huku na kule. Hata kama ni la kweli, mtu alimzungumza fulani mbele yako, lakini hujawa messenger, hujatumwa wewe uyafikishe yale yaliyozungumzwa, hujaambiwa kamwambie mwenyewe yalisemwa. Sasa waona wewe waleta vita, waleta fitna, kwa kuwa wewe wayapeleka bila idhini ya mwenye kuyazungumza. Hili ni dhambi kubwa zaidi. Hili la upelekaji ni dhambi baya, sababu wewe kuni moja haiwashi moto, lakini ukaweka kuni mbili zikawasha moto. Vile vile kidole kimoja hakikuua tawa, vidole viwili vitaua tawa. Utasababisha watu wasiseme, watu wapigane, watu wachukiane, na watu vile vile watemeane mate ardhini. Hii jamii yetu sasa iko hivi, hususan jamii yetu sisi watu wa kimataifa, tunaoitwa watu wa kimataifa. Tuna jamii ambazo zimvurugika kwa tabia. Watu wameingia wingi wa madhambi haya mawili, watu kusengenyana tu, tena sikudanganyi wala sisemi, si mtana tu wakati jua latoka na usiku hata mwezi ukitoka. Usishangae watu wakesha, badala ya kukesha na tahajjud, badala ya kukesha na kiamu leili, swala za usiku, kuzungumza na Mola wao, Bali ya kuketi mtu akatafakari au furaha za kinyumbani, mtu yuakesha kumsengenya fulani, yuakesha kumtilia fitina fulani, na hata kuwa maridhia mpaka aone wale watu wawili yawakuta yaliyowakuta au aliyoyapanga yeye yankuwa, na vile vile itakuwa ni furaha kubwa yeye kuwa ni mshindi, alifanya likawa lile jambo. Sasa kulikomesha hili jambo kwa community zetu, kwa jamii yetu, kwanza tusiogopane. Huenda ikawa kweli ulioletewa ya kweli, mfate, mwambie yeye alikuletea, na ukamfate ule aliyesema, mkae chini mwayazungumze, yawe kweli, yathibitike na yahukumiwe kuwa basi naomba msamaha na kutaka radhi, sitaki tena kulifanya kosa hili, natubia. Itakuwa kumpatikana anihaya. Makatazo muhimu, anihaya. Utamkataza mwenye kusengenya na mwenye kutia fitna kilazima asifanye tena tabia hiyo. Utakuwa umempiga break, umemzuia asiendelee na tabia hiyo, sababu akiifanya tena kesho ataletwa yule mwenye kuletwa, alafu lisemwe mbele yake, ajulikane kwa ye nsabasi, ye ni mbea, ye msengenyaji, ye mtiaji fitina. Msema watu, jambo baya sana kumsema mtu na hayuko, kama ambaye wala nyama yake uletewe siku ya Kiyama akiwa maiti, uambiwe kula nyama ya mtu huyu, useme kuwa mimi nitakulaje nyama ya mtu? Uambiwe ulimsengenya duniani, kule kumsengenya ulikula nyama yake. Sasa leo duniani alikuwa hai, hapa alipitia mauti, ndo aje kwa kwenye hisabu. Sasa tunataka ule nyama yake akiwa maiti. Utakulaje wewe nyama ya maiti? Msengenyaji atakula nyama ya maiti ya yule aliyemsengenya. Uko tayari kwa hili? Na walibebea, walivalia njuga, walibebea cheo, walifurahikia wewe tabia ambayo wajivunia nayo. Kuna watu wapenda hata kulipwa kufanya kazi hizi. Mpe pesa atakuharibia jina mtu, mpe pesa atakugombanishia watu na watu, mpe pesa atahakikisha mwenziwe amuua mwenziwe. Hii itakuwa kwake yeye kazi yampa nini? Malipo ya kwenda kufanya nini? Kula chakula akanunua, ikawa mpata fungu la pesa anunue chakula ale. Hasa ye kesho akiona leo pesa zinamwezesha kula, kesho atataka zaidi ili zimwezeshe na kununua nguo za sikukuu, na vile vile kufanya nini? Kulipia school fee ya mwanawe, kulipia kodi ya nyumba na mambo mengine. Kwa hivyo itakuwa sasa atabuni, atatengeza, ataeka mikakati ya kuwa yeye awe ni mfitinishaji bora, hodari na mkali wao, msengenyaji pia. Mpaka utakuja ona ana sifa mbele ya jamii, watu wakwambia hakuna kama yeye, na yeye mwenyewe ajigamba, afurahikia kuambiwa yeye ni mtu mwenye ubali au mwenye muhuri wa kutiwa motoni siku ya Kiyama, kuchomwa milele kwa tabia mbaya kama hii. Taona hizi tabia za kulia zilianza kwa wazee wetu, zikaja kwa kina mama wetu, mababa zetu, ziko sasa kwa watoto wetu. Na usishangae kiumbe kilichozaliwa badala ya kujua kuzungumza kizungumze mema, chazungumza fitina na usengenyaji. Mtoto mdogo pia mchanga anaanza kuzungumza siku hizi, kitu cha kwanza alichojifunza ni kusengenya na kutia fitina. Nilipita nyumba moja, watu wapigana baba na mama, sababu mtoto ansema neno na baba lile neno akalitia akilini, ikawa sasa ni makonde na makofi kwa mke wake.
Mtoto mdogo nikiwauliza mtoto wa miaka mingapi mleteni, wakiniletea mtoto wa miaka 6. Kijana cha miaka 6 chajua kutia fitina baba na mama wakapigana, chajua kusengenya. Akifika miaka 66 wewe itakuwaje? Na jamii saa hii imeingia katika kiza cha mvurugo wa tabia, tabia zimvurugika, tabia sizo, na watu wazipa sifa na vyeo na kuziwekea advertisement, matangazo. Kwa hii ni kazi bora ambayo hivi sasa mi naona ambacho hakijafanyika ni kule kuto kuwa hakujafunguliwa tu university au kulia ya kufundisha watu vitendo viwili hivi. Kila jambo siku hizi kinafunguliwa nini somo lake na laekwa katika university yake. Sasa labda kunkaribia ulimwengu huu kutafunguliwa hivi karibuni university ya mtu kuchukua shahada au diploma au degree ya usengenyaji na vile vile ya uteteshaji. Kimbaki hicho tu. Manake dunia yaangalia kazi. Kitendo kinacholeta kazi ndio kinachofunguliwa sekta, sehemu ya kwa watu wakibobee waje nacho kiwe ni kazi kiwanufaishe wao. Sasa watafungua sekta katika university somo la usengenyaji na la fitina, watu wakachukua degree za kuangamiza ulimwengu, ubakie wejivu hata sikuni tena. Watu wamalizane wao kwa wao, watu wamalizane ndugu kwa ndugu, mke kwa mume, mtoto kwa mzazi, na mpaka wamalizane walimu kwa walimu, na uongozi pia uwe hauna maana tena, hauna maana tena. Hili jambo liko, hatuna ndia kuliombea Mungu liondoke, hatuna budi kuliombea Mungu liondoke, na watu wasilikuze wakalikubali liendelee. Kuna mmoja katika watu nilimwambia siku moja, usifurahikie kumwambia mwanayo maneno ya mtu, yaani amtuma akasikize usabasi nyumba fulani. Nikamwambia usipende aje na usabasi wa kina nyumba ya kina fulani, kuna siku atachukua usabasi wa nyumba yako apeleke kwa kina fulani. Sema au mtoto mzuri ba hawezi nifanyia mimi hivyo. Likafanyika, alisema maneno akapelekwa usabasi nyumba ya kina fulani, na yeye ile nyumba yuwapata faida nyingi. Ilikuwa nyumba ile yamletea tunu, yani zawadi saa nyingine, ukiwa kuletwa samaki ndani ya ile nyumba kilo 5 atapelekewa yeye kilo 1, ili kama ana mtele hauna kitoweo atapata kitoweo. Vitu vya sokoni vikinunuliwa, matomato, vitunguu, atolewa apelekewa. Usiseme hata hizo zakatul fitri pia na hizo sadaka yuanufaika, mashallah. Ikawa sasa maisha yake yana wepesi kidogo. Akiwa yeye anamka vibaya, mwenzake atamletea vile vya kumletea, atainuka kidogo awe vizuri, hatokosa cha kutia kwenye lukma, kwenye kanwa lake, tonge ya kumpa siku, akawa hai. Lakini mtoto wake mwenyewe ambaye ilimkataza asimfundishe tabia ile, akenda akamvurugia mambo, akapeleka maneno ya mamake kwenye ile familia. Familia ikamwambia yule baba, wewe wamsaidia, sikia maneno ayasemayo. Alighadhibika yule baba ile familia, akasema kumbe mi nafuga mbwa ajanibwekee, ajaninyime usingizi kwenye dirisha langu, apiga fujo wu, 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 siku kucha. Ikawa sasa ni mbwa anyimwe nini? Anyimwe fursa, anyimwe vitu vya kumwezesha kubweka. Kwa hiyo ana mdomo sana na wazungumza sana kwa sababu yuwapewa. Hebu tumnyimeni. Akanyimwa na akaiona hasara kubwa, ikawa sasa yuweza lala na njaa. Akienda kule kwenye ile nyumba hata kuomba kibale kitu kidogo asaidiwe, ambua hakuna, hatuna, hajui yanayoendelea. Yeye hajajua kwa nini wanyimwa, na alikuwa akipewa atakacho bila kuomba.
Sasa ikaja haki au wakati anyimwa, hata akiomba apewi. Kumbe watu washakaa kikao, washajadiliana, tusimpeni tena, hana fadhila, hana ihsan, si mwema, mdomo wake si mdomo wa kheri, wa shari. Mwanawe ndo aliyoyafanya haya, akamtongea kwa sababu yeye alimlea mtoto katika tabia mbaya, na mtoto yule akazitukua tabia zile zisiwe ni upanga wa kukata wapi, usiwe ni upanga wa kukata tu kwenda mbele, wakata mbele na nyuma. Ulikata kwa majirani, utamkata na yeye. Akakatikiwa, akakatiwa riziki zake na furaha za zawadi alizokuwa akipewa na ile nyumba, sababu akaambiwa yeye ni mtu mwenye kusengenya na vile vile ni mtu mwenye kutia fitina. Ikawa sasa amekosa kile ambacho alikuwa yuwapata, faida kubwa ikawa sasa hanayo tena. Hii ndio hasara, hii ndio khusranun mubini iliyotajwa ndani ya Qur'ani, hasara kubwa iliyo wazi. Yeye asijue kwa nini anyimwa. Siku zilipopita zikasonga mbele, alikuja akajua kwa kumbe yeye kunyimwa ni yale maneno aliyoyasema ya fitna, ya usengenyaji, mwanae akayapeleka. Basi sikudanganyi, alitaka kumuua mwanawe. Alimwambia mtoto wake, kwa nini ulipeleka yale maneno mimi niliyazungumza nyumbani kwa akina fulani? Mtoto hakujua la kujibu, kwa sababu ilikuwa ni training, mazoezi ya mfunzwa, hajui ajibu nini. Bibi yule alichukua kisu hicho kinachokatia vitu, kinachokatiwa nyama, akakitia kwenye jiko la moto lenye makaa makali mekundu, akakiata kikakaa dakika 5, huku yuamsomea kwa nini ulifanya vile. Lengo lake ni kwa ile dakika 5 kile kisu kigeuke rangi nyekundu. Kikishageuka rangi, kikiwa kishika moto mkali, asema atamkata ulimi wake, atauvuta ulimi amkate kwa kile kisu cha moto, ili akome kuwa mbea na sabasi, msengenyaji, mpelekaji maneno, mteteshaji watu, mwenye kufanya watu wakazuiliwa wasipate wanavyopewa. Tena hasidi wangu mwanangu mwenyewe lemzaa, kikiletwa twala pamoja, leo anihusudu, anifungia mrija wangu, afunga mfereji wangu wa maji nisipate nafakiu. Akajikuta sasa hasara. Sasa katika kutaka kumchoma yule mtoto, alikuwa ashachukua kisu tayari kukabishwa mlango na mamake mzazi. Ikabidi acheleweshe kukitoa kile kisu motoni, aende akafungue mlango kwanza angalie nani. Akitahamaki, mamake mzazi ndiye mgeni, akamwambia ninakuja leo na maneno na wewe. Lakini yale maneno mama aliyokuja nayo si haya atayakuta ndani ya nyumba. Mwanae akamwambia mimi mwenyewe nina yangu, ndio kueleze mama alivyonifanya mjukuu wako. Mjukuu wako anifanya hivi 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 hivi. Antukua maneno yangu yapelekwa kwa kina fulani hivi, ninanyimwa. Sipewi tena chochote, hata pesa sipewi za zaka. Bahasha iliyokuwa ikija hapa pia ninanyimwa, sipewi tena. Haya aliyofanya haya mjukuu wako mwanambea huyu sabasi msengenya watu aniharibia. Mama alikuwa yuwajua zile tabia si tabia za mwanawe na yuwamfundisha mwanawe. Akaona leo ndio siku, akamuuliza haya, hatua uliochukua ni hatua gani? Akamwambia mimi kwanza nitamchoma ulimi wake, nimkate ulimi kwa kisu cha moto kile shakitia motoni. Pili nitamfukuza kwenye nyumba yangu, sitaki naende akakaa hata kama kwenye jalala la taka, naende akalale kwenye jalala la taka, simtaki ndani ya nyumba yangu. Na kuanzia leo simuiti mwanangu, asiniite mamake. Nyanya akaona makubwa, akayaingilia, akamwambia lakini kwanza ukimchoma kisu ukamkata ulimi utakuwa umtoa kiungo wewe. Kwa hivyo mwana wa serikali utatiwa hatiani. Pili, hizi tabia alizonazo huyu mtoto hakuzawa nazo, wala mimi nilipokuzaa wewe sikukupa tabia hizi, ila mimi nilisinywa wewe muda wa kukua kwako ukaenda ukazitoa tabia kwa watu ambazo si zangu mimi mamako. Ukaenda ukajitukulia tabia za watu ambazo mimi mamako Sikuwa nazo hizi za usengenyaji na kutia fitna, umbea. Wewe wanikera sana. Huyu mtoto mimi ninapata habari kwa watu, pia wewe wamfunza tabia hizo, wasikia raha kikuletea habari za watu na kikuteteshea watu. Sasa leo linkupata umteteshwa wewe, mbona wataka mchoma kwa kisu cha moto mkali? Mbona wataka mfukuza nyumba ende akakae wapi na atoka tumboni mwako? Ha, basi mimi kama nyanya, mimi ndiye nilikuzaa wewe na wewe ukamzaa yeye. Huna ruksa kumchoma mtoto kwa kisu, wala huna ruksa kumfukuza nyumba, maana huu ni mjukuu wangu, ndiye atakayekuwa mzishi wangu. Leo ukinifukuzishia mzishi wangu umtoe nyumba, nitazikwa na nani mimi? Isipokuwa ruksa naitaka hapa hivi sasa, nakupa amri kuwa wewe haya aliyoyafanya mtoto wako ulimfunza, ukamlea, ukampa, ukataka awe atakuwa ni ripota wako, wasemavyo ulimwengu wa leo. Ulikuwa wamfanya ripota wa habari za watu akuletee, na wewe ukichunguza mambo ya watu, ukimfundisha mtoto achunguze watu mambo yao akuletee. Kamata dinu tudani, vile vile ukifanya utafanyiwa. Sasa wewe wafanyia watu, mimi napata mashtaka, mamake amwambia kila mahala wewe waeneza mabaya na mtoto wako wamtuma. Hivi sina uso kwa jamii na familia. Mimi naitwa mama niliyezaa mtoto na mjukuu mbea. Jamii yangu, familia yangu, wenzangu waniita mbea kwa sababu ya wewe mwanangu na mwanayo ambaye ni mjukuu wangu. Laniuma, lakini kila nitakwambia mimi nakujua wewe mtu wa shari. La ungekwambia pia ungeniita mimi mamako jina baya. Uko tayari wewe kwa kukanyae kupigana naye vita, kumtusi au vile vile kumkataa, ukamwambia kuwa wewe haikuhusu, inakuhusu wewe, haikumuhusu mtu mwingine. Mkanye mtoto tabia mbaya, usimfundishe mwanao tabia mbaya, haikuhusu. Ulikuwa waambia watu, nilimzaa mimi, nilibeba miezi 9 tumboni, nilimlea mimi, nikimpa breakfast, lunch na dinner. Wewe nyinyi hamkuwa wakati huo mimi nikimlisha huyu, na nilimpendelea kazi bora mimi ya kusengenya na kutetesha watu, kupeleka maneno huku na kule. Ulikuwa ukiwajibu watu hivyo. Leo mbona wataka mchoma mtoto, wataka mfukuza na nyumba? Basi mimi mamako niko tayari leo, nitavaa hata boxing, tupigane mimi na wewe kwa sababu ya kuto mdhulumu mtoto wangu, kijukuu changu hichi. Huto mdhulumu. Mambo uyafanye wewe, uyapende wewe, uyatumikie wewe, uyatake yaendelee wewe, kisha wayakataza kwa adhabu. Kwa nini umtese mtoto? Hutomtesa. Niko hapa sikujia hili, lakini ninalikuta na hata langu nitashughulikia hili lako. Jambo ninalolitaka mimi ni kukanye wewe na wewe mkanye mtoto, usimfundishe tena tabia mbaya. Hili liwe katazo muhimu kwako na kwa mjukuu wangu, ili ukiata wewe na akiata yeye, hili jina litarudi, jina litarudi langu, na mimi nipewe heshima na jamii na watu, na wewe pia utapendwa, maana wachukiwa sana, na pia utakuwa na sababu ya kumchoma mtoto kisu cha moto au kumfukuza nyumba. Atakuwa naye ashakuwa mtoto mzuri, ashajua tabia njema, ataacha tabia mbaya, kwa sababu umleavyo ndivyo akuavyo. Huyo mwana huyo umleavyo ndivyo akuavyo. Mtoto yoyote uliyemzaa, unayekaa naye, unayemlea, atafata tabia zako wewe mzazi au mlezi, kisha wewe uje umlaumu au utake kumwadhibu. Mkanye au mpeleke Apate elimu au mnyime faida, atajua. Watoto wengine pasi na kuadhibiwa kwa adhabu za kuchomwa au kupigwa au kuuawa, wakinyimwa tu mazungumzo, kawa huzungumzi naye umemkasirikia, au wakinyimwa pengine alikuwa una tabia ya kumpa pesa, akienda kila akinunua vitu mwenyewe akijilia, ukimnyima ushamuumiza. Mwadhibu kwa kumnyima tabia mbaya na mwadhibu kwa kumnyima matumizi, atarekebika. Ataona mimi nilikuwa napewa kwa sababu ya tabia fulani nzuri, leo ninanyimwa kwa sababu ya tabia fulani mbaya. Kwa hiyo mtoto atatengezeka. Haya hayatengezwi mtoto tu, we mustakbali alqaumi. Sasa wenye tabia hizi watu wazima, sawa, madada na makaka, mashangazi na wajomba, mababu na manyanya, mke na mume. Utawakuta watu wazima bwana wamezivamia tabia mbili hizi za madhambi ya kusengenya na madhambi ya kutia fitna, umbea. Hii miji yetu hii yanuka. Ingekuwa hii fitna, yani huu umbea pamoja na kusengenya, ingekuwa ni uturi, ingekuwa ni marashi, basi tungenukia mno. Miji ingenuka usengenyaji na ingenuka fitna na umbea. Yani mtu hata washangaa saa nyingine walivyosema Waswahili, pilipili usoila ya kukereani au ya kuashani. Yeye ankaa kibarazani angoja apitae tu huyo. Yeye ankaa mahali asosoma Qur'ani au katoa mawaidha maneno ya Mungu, angoja awazalo huyo. Amweka kikao fulani ambaye hayuko, amsema amsengenya. Na hii jamii yetu sasa, si wanawake si wanaume, wamejivisha mavazi ya tabia mbili hizi, usengenyaji na umbea wa kutaka kujua mambo ya mtu, kumzungumza mtu. Watu watabiri haswa. Usikia jana usiku fulani na fulani washaachana, si mke na mume tena, achaachwa. Mida asubuhi aonekaniwa aliyesemwa apita ashikwa mkono. Watu waulizana sasa, mbona breaking news, habari za asubuhi ya leo zilizokuwa maarufu au moto moto ni kwa hawa watu wawili waliatana, si mke na mume, mbona washikana mikono asubuhi tena? Hawajulikana hapa fitna. Kuna watu wameweka nini fitna, wameeneza maneno urongo na hata kama watu wangombana usiku wa jana waweza patana asubuhi ya leo. Sasa wewe kusema washaatana, neno lako si lao haukueneza ukasherehekea haswa na watu wajue kama wewe ni mwanahabari bora waumbea. Enyi waambea nyinyi, waambea nyinyi mliojaa katika miji, enyi waambea mliojaa katika miji, mnaoharibu harufu ya baraka za Mungu ardhini, mukatia harufu za minuka uvundo. Lau kama ingekuwa hizo harufu za dhihirika zikanuswa na pua, tungekuwa hatuna mahali pa kukaa sisi kwa tabia mbaya hizi mbili. Tungekuwa hatuna mahali pa kukaa kwa tabia mbili hizi. Inshallah, mpaka kufikia hapa, penzi vyangu wa sauti hii ya MZIMLE, sina budi kuwaaga. Tutaonana kipindi kijacho inshallah cha sauti hii ya MZIMLE. Nawapenda sana, zidini kunipenda kama ninavyowapenda nyinyi, na sauti ya MZIMLE ni yenu, na sauti hii itakuwa pamoja na nyinyi insha Allah. Sina budi vile vile kuishukuru Station TV ya MZIMLE ilionileta mimi hewani mkanisikia, Khadija Abdallah Mwinyi program manager, Safia Ali Ahmed chief engineer, Zainab Yusuf Othman director, Evans Absolo Juma managing director, Mwanahamisi Muhammad Guyo mtayarishaji wa mavazi yangu. Nikiwaombea Mungu inshallah uhai na uzima, tutakutana majaliwa kwa furaha. Mwenye matatizo yake, mwenye shida zake anitafute inshallah.